بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1438, katika darsa ya sira juma hili lote tulikuwa tumeanza kuzungumzia Ghazwatu Uhud, vita vya Uhud, mpaka kufikia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyolipanga jeshi lake katika vita vya Uhud na namna Makuraish walivyojipanga jeshi lao katika vita vya Uhud, na pia tukazungumzia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowatia moyo masahaba wake kupigana kwa ujasiri katika vita hivi. Kadhalika upande wa pili Makuraish pia wakahamasishana katika kupigana kwa ushujaa katika vita hivi. Tukamalizia na majaribio ya Makuraish kutaka kuleta mgongano katika jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Makuraish walipowaambia Ansar kuwa wakae kando kwa sababu hawana vita na wao, ili wapambane na watu wao, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliobaki katika Muhajirin. Na jambo hili pia halikufaulu. Kwa moja kwa moja kinachobakia ni kuwa safu hizi mbili zikabiliane katika vita ambavyo vilijulikana katika tarehe kama vita vya Uhud. Na kwa kweli Muislamu akisoma tarehe, haswa hivi vita vinavyojulikana kama vita vya Uhud, ndani yake kuna mafunzo mengi sana atakikana ayasome. Na mara nyingi hutaja kuwa hatusomi tarehe wala sira kwa ajili ya taslia tu, kuwa mtu ataka kujipumbaza na kupitisha muda. La, tusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ndiyo kudwa, ndiyo tunayemtizama ambaye kila Muislamu atakikana amfuate, na pia kupata mafunzo katika tarehe, kwa sababu mara nyingi tarehe hujiregelea. Wana msemo Kiingereza wasema history repeats itself, yani historia yajiregelea. Bimaana lile kosa alilolifanya mtu wa nyuma kule, ukilifanya na wewe lile lilompata na wewe litakupata. Na ikiwa alifanya jambo zuri, ukilifanya wewe lile zuri na wewe pia utapata mazuri. Kwa hivyo katika kusoma tarehe na sira kuna faida kubwa sana anayoipata Muislamu, haswa akisoma tarehe na sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Na ni wajibu kwa kila Muislamu kumtambua na kumjua ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni nani masahaba wake. Tukija katika uwanja wa vita vya Uhud, taqaraba aljam'an, makundi haya mawili, kundi la tauhid na la shirk, yalikaribiana. Watadanat alfi'atan wabadaat marahil alqital, stage zile za vita zikaanza polepole. وكان أول وقود المعركة حامل لواء المشركين طلحة ابن أبي طلحة العبدري. طلحة ابن أبي طلحة Ndiye wa kwanza aliyewasha moto wa vita vya Uhud. Huyu bwana ndio alikuwa ameshika bendera ya mushrikin upande wa Makuraish. Wakana min ashja'i fursani Quraish. Huyu alikuwa ni katika mashujaa katika wale wanajeshi wa Makuraish, huyu ni katika mashujaa kabisa. Lakini upande wa pili yusamihi almuslimun kabsha alkatiba, ndiyo kondoo wa kikosi, sababu anayetolewa kafara wakati mwingine ni yule kondoo yule ndio anayechinjwa. Kwa hiyo huyo ndio akawa ndio kondoo wa kwanza wa kile kikosi cha washirikina, ni kama walimtoa kafara, maana yeye ndio akatoka mbele. Kharaja wa huwa rakibun ala jamalin yad'u ila almubaraza, akatoka akiwa juu ya ngamia akatangaza mbele ya jeshi la Waislamu, nataka mmoja kati yenu nyinyi atoke ikiwa mko tayari kupambana na mimi. Na tulizungumza kuwa hata katika vita vya Badr waliita mubaraza, yani kuwa mwanzo waanze mmoja mmoja kisha ndio vita vianze. Nafikiri ukiitwa wewe ama mimi katika vita kama hivi, sijui utafanya nini. Wewe jiweke tu katika nafasi yake sahaba ansimama pale mbele, wewe ndio watetea dini, ambeba upanga, kisha ujiangalie, sijui utafanya nini, na wala mimi sijui nitafanya nini. Lakini huyu mushrik amesimama mbele ya jeshi la Waislamu, yatahaddahum, ikiwa kuna mtu kweli hapa ajitokeze aje hapa mbele tupambane mimi na yeye. Tayeb. Huyu bwana alikuwa na ushujaa wa ajabu sana. Kwa hivyo anayejitokeza awe ajua atapambana na mtu gani. Taqaddama ilayhi Az-Zubair ibn Awwam radhiyallahu anhu ardhah. Az-Zubair akatoka, ولم يمهله بل وثب إليه وثبة الليث حتى صار معه على جمله. الزبير رضي الله عنه akaruka kama simba mpaka juu ya ngamia wake, hakumngoja ashuke, akajitokeza akaruka juu ya ngamia wake. Thumma iqtahama bihi al-ard faalqahu anhu fadhabahahu bisayfi, kaanguka naye chini akamchinja. Kwish, au shujaa uko wapi? Wa kwanza huyo. Ndio maana tukasema masahaba muita nani? Kabsh al-Katiba. Ningesema Kiingereza lakini wengine wangecheka. Wacha tumseme hivyo hivyo Kiswahili. Yeye alikuwa ndio kondoo. Kondoo aliyejitokeza, the ram of the battalion, huita hivyo. Kile kikosi kile cha Makuraish walianza kumtoa huyu bwana, akachinjwa, kisha wengine watafuata. Kwa hivyo katika Bani Abdiddar ambao waliamua wao kuishika ile bendera kisawasawa katika vita vya Uhud, kama walivyomwahidi nani mkubwa wa jeshi Abu Sufyan, kuwa kesho sisi tutakuonyesha namna utakavyopigana. Huyu ndiye wa kwanza ashakwenda, yeye wa kwanza ashakwenda. Waraa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadha as-siraa ar-ra'i', Mtume sallam akaona namna alivyopigana huyu sahaba kishujaa, akamfurahisha sana. Fakabbara wa kabbara almuslimun, Mtume sallam akaleta takbira Allahu akbar, na waislamu wakaitikia Allahu akbar. Wa athna ala Zubair, kisha akamsifu Zubair radhiyallahu anhu. وقال في حقه إن لكل نبي حواريا وحواري الزبير, kila mtume ana wale wanafunzi wa karibu, na wangu mimi mmoja wao nani? Az-Zubair radhiyallahu anhu warda. Thumma ndala'at niranu al-ma'raka, moto wa vita ukaanza kuwaka. Washtadda al-qital baina al-fariqayn fi kulli nuqtatin min niqat al-maidan, vile vita vikaanza kuchacha katika kila sehemu, katika sehemu ya ule uwanja wa vita. Wakana thuqlu al-ma'raka yaduru hawla liwa'i al-mushrikin, na ule uzito wa vita ukawa wazunguka katika ile bendera ya washirikina, kwa sababu ile bendera ikianguka na wale watu wamekwisha.
Kwa hivyo mwanzo masahaba wakaanza kuvamia katika upande wa bendera ya washirikina. Faqad ta'aqaba Banu Abd ad-Dar lihaml al-liwa ba'da qatl qa'idihim Talha ibn Abi Talha. Talha ibn Abi Talha alipouawa, mwingine akashika katika Bani Abd ad-Dar, akhuhu Abu Shayba Uthman ibn Abi Talha, akashika yeye bendera Abu Shayba. Wataqaddama lilqital, na huyo pia akasonga mbele kupigana kama vile nduguyo alivyouawa. Fahamala alayhi Hamza ibn Abd al-Muttalib, Hamza akaingia na yeye. Fadharabahu ala atiqihi darbatan batarat yadahu ma'a katifihi, kampiga kwa upanga kamkata bega na mkono chini mpaka banat ri'atuhu, mapafu yake yakaonekana, mbavu pia amezipasua mpaka yale mapafu yakawa yako nje. Kuna mtu tena hapo kaenda wapili katika wanaoshika bendera akaanguka. Thumma rafa'a al-liwa Abu Sa'ad ibn Abi Talha, huyu ndugu yake watatu sasa akashika yeye bendera. Faramahu Asim ibn Thabit ibn Abi al-Aqlah bisahmin faqatalahu. Huyu sahaba Asim ibn Thabit akampiga chembe ya mshale akamuua. Wangapi? Watatu, ndugu wote hao, baba mmoja. Fahamala al-liwa ba'dahu akhuhu Kilab ibn Talha ibn Abi Talha fanqadha alayhi Az-Zubair ibn Awam wa qatalahu hatta qatalahu. Watatu akashika katika Bani Abd ad-Dar Kilab ibn Talha ambaye baba yake ndio wa kwanza aliuawa. Zubair ibn Awam akampiga na huyo akamuua. Thumma hamala al-liwa akhuhum al-Jallas ibn Talha ibn Abi Talha. Al-Jallas ndugu yake huyu sasa, wote ni watoto wa yule wa kwanza aliuawa, kashika yeye bendera. Fata'anahu Talha ibn Ubaidillah ta'natan qadat ala hayatihi. Talha ibn Ubaidillah akamdunga kwa panga lake akammaliza. Waqila baramahu Asim ibn Thabit, wengine katika muarikhin wasema ni Asim Thabit ndo alimtupia mshale akammaliza. Wa haulai sittatu nafar min baitin wahid, hawa watu sita wa kwanza waanguka wote watoka katika familia moja katika Makuraishi. Bait Abi Talha Abdullah ibn Uthman ibn Abd ad-Dar qutilu jami'an hawla liwa'i al-mushrikin, wote hawa waliuawa katika ile bendera ya washirikina. Thumma hamalahu min bani Abd ad-Dar Arta'a ibn Shurahbil, akalishika ile bendera Arta'a. Faqatalahu Ali ibn Abi Talib wa qila Hamza ibn Abd al-Muttalib, mmoja katika wawili akamuua. Thumma hamalahu Shuraih ibn Qarid فقتله قزمان وكان منافقا قاتل مع المسلمين حمية. Huyo Quzman alikuwa ni munafiq, lakini alipigana kwa ajili ya kujifahari katika hivi vita vya Uhud. Kwa yeye ndio akamuua nani? Shuraih ibn Qarid katika Bani Abd ad-Dar. Kwa hivyo hakupigana kwa ajili ya Uislamu, lakini alimuua huyu bwana. ثم حمله أبو زيد عمرو بن عبد مناف العبدري فقتله قزمان أيضا، akaua mwingine huyu munafiq akamuua na huyu wa pili. ثم حمله ولد لشرحبيل بن هاشم العبدري فقتله قزمان أيضا. Watatu akawaua wote. Kila anayeshika bendera angushwa moto, ile bendera itakuwa moto kwa Makuraishi. Waona kila anayeshika angushwa chini. فهؤلاء 10 من بني عبد الدار من حملة اللواء أبيدوا عن آخرهم. Katika kabila ya Bani Abd ad-Dar hakubakishwa hata mmoja, waliuawa wote wote mwanzo mpaka mwisho. Walam yabqa minhum ahadun yahmilu al-liwa, ikawa hakuna mtu aliyebakia katika Bani Abd ad-Dar aweza kuishika ile bendera. Fataqaddama ghulamun lahum habashiyun ismuhu Sawab fahamala al-liwa. Huyu kijana alikuwa ni mtumwa wao wa Kihabashi, julikana kama Sawab, yeye ndio akaingia kashika ile bendera. وأبدى من صنوف الشجاعة والثبات ما فاق به مواليه من حملة اللواء الذين قتلوا قبله. Na huyu akaonyesha ushujaa kuliko wale waliomiliki, kuliko jamaa zake wale wote waliouawa.
Qatala hatta quti'at yadahu, bwana alipigana mpaka mikono yake miwili ikakatwa. Fabaraka ala liwa bisadrihi wa unuqi, akaishika kwa kifua chake na shingo ile bendera, hataki ianguke. Lialla yasquta hatta qutila, huyu pia akauawa. Wa ba'da an qutila hadha alghulam saqata alliwa ala al-ard, baada ya kuuawa kijana ile bendera ikaanguka. Walam yabqa ahadun yahmiluhu fabaqiya saqitan, kwa hiyo ikabakia ile bendera hakuna wa kuibeba ya washirikina, imelala chini bendera yakanyagwa. Mpaka sasa vita viko upande wa nani? Kwa upande wa Waislamu. Mpaka sasa wameshinda vile vita. Hii ni katika upande wa ile bendera. Ama tukizungumzia sehemu nyingine katika lile jeshi, وبينما كان ثقل المعركة يدور حول لواء المشركين, vile vita uzito wake ulipokuwa wazunguka katika ile bendera ya washirikina, kuna upande mwingine katika huu uwanja wa vita kulikuwa na vita vingine. Wakanat ruhul iman qad sadat sufuf almuslimin, ile spirit na roho ya iman ikawa imeenea katika safu za Waislamu. فانطلقوا خلال جنود الشرك انطلاق الفيضان تتقطع أمامه السدود وهم يقولون أمت أمت. كان ذلك شعارا لهم يوم أحد. Waislamu wakawa waingia katika safu za washirikina kama mfano maji yanayokuja kwa nguvu saili, yani hata kama kuna kizuizi gani wapita, huku wakisema amit amit. Huu ndio ulikuwa msemo wao siku ya Uhud, yani maliza usibakishe. Na pia wengine wasema ni maana yake ni dua wa muomba Allah subhanahu wa ta'ala wamalize maadui zao. Katika hali kama hii, aqbala Abu Dujana muallaman bi'isabatihi alhamra. Abu Dujana, na huyu jana tulimzungumza kuwa yeye ndio aliyepewa upanga na Mtume sallallahu alaihi wasallam aupe haki yake ule upanga. Sasa je, aliupa haki yake? Sikiliza. Abu Dujana alikuwa amefunga kitambara chake chekundu kichwani. Kana Abu Dujana radhiyallahu anhu akhidhan bisayfi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam musammiman ala adai haqqihi, amekakamaa ataka kuupa ule upanga wa Mtume sallama haki yake, kwa sababu ndio ahadi aliyochukua kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqatala waja'ala yalqa mushrika la yalqa mushrikan illa qatalahu, hakuna mushriki yoyote aliyemuona Abu Dujana mbele ya macho yake isipokuwa alikata kichwa. Kila anayekuja mbele yake aangusha, habakishi, na ule upanga alipoona Mtume sallam. Wa akhadha yahuddu sufufa almushrikina haddan, zile safu za washirikina ingia azikatakata zimaliza kabisa. Qala Zubair ibn Awam, Zubair ibn Awam ambaye ndio shujaa wetu wa mwanzo wa hivi vita, asema wajadtu fi nafsi, nilisikia vibaya mimi katika nafsi yangu, hina sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sayf famana'anihi, mimi nilimuomba Mtume sallam anipe mimi ule upanga akanikatalia. Mimi nikasikia vibaya katika moyo wangu, kwa nini mmekataliwa? Wa a'tahu Aba Dujana, akampa ule upanga Aba Dujana. Wa qultu ay fi nafsi, nikasema ndani nafsi yangu, ana ibn Safiya ammati, mimi Mtume sallama ni mtoto wa ammati yake tu Safiya, yani ni cousin yangu, first cousin. Wa min Quraish, na mimi katika Maquraish. Waqad qumtu ilayhi, na nasimama mpaka mbele yako ya Rasulullah, nipe mimi upanga. Fasaltuhu iyyah qablahu, tena nikamuomba kabla ya Abu Dujana. Faatahu iyyahu wa tarakani, akampa yeye ule upanga kunipa mimi. Wallahi la anzuranna ma yasna'u, na mimi niko nyuma ya Abu Dujana, nitaka kumuona ataupa haki yake ule upanga, nitaka nimuone na mimi. Qala fattaba'tuhu fa akhraja 'isabatan lahu hamra, sio mimi namfuata nyuma, akatoa kitambara chekundu, fa'asaba biha ra'sahu, akakifunga kile kitambara kwenye kichwa chake. Faqalat al-ansar, ansar alipoona akasema, akhraja Abu Dujana 'isabata al-maut, Abu Dujana ametoa kile kitambara chake cha mauti, yani atapigana kufa. Fakharaja wa huwa yaqul, Abu Dujana akawa yotoka kwa ana alladhi ahadani khalili wa nahnu bisafhi lada an-nakhili an la aquma ad-dahra fi al-kuyuli adrib bi sayfi Allahi war-rasuli. Maana haya maneno ni kuwa mimi ndiye yule ambaye rafiki yangu tuliahidiana naye chini ya mtende kwenye jabali fulani, kuwa hata siku moja katika vita sisimami safu ya nyuma, na hii ni ahadi nimechukua kwa mwenzangu. Mimi katika vita sisimami safu ya pili, nasimama mbele. Pale mbele kwenye vita ndio mimi usimama, ili nipige watu panga lile nilopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akawa yasoma haya mashairi huku yasonga mbele. Faja'ala la yalqa ahadan illa qatalahu, bwana akawa hakutani na mtu isipokuwa yomuua hapo hapo, ammaliza. Wakana fil mushrikina rajulun la yad'u lana jarihan illa daffafa alayhi, katika washirikina kuna bwana mmoja alikuwa Muislamu akiumizwa tu yeye kazi yake enda anyemelee waua. Yeye hapigane na watu waliosimama salama, yeye kazi yake kuua waliojeruhiwa katika masahaba. Faja'ala kullu wahidin minhuma yadnu min sahibi, sema mimi napigana. Hayo aeleza Zubair radhiyallahu anhu. Ikawa Abu Dujana yomkaribia yule bwana na yule bwana amkaribia katika vile vita. Fada'awtu Allah an yajma'a bainahuma, nikamuomba ya Rabbi wakutane hao wawili. Faltaqaya, wakakutana. Fakhtalafa darbatayn, kila mmoja karusha upanga kwa pamoja. Fadharaba almushriku Aba Dujana fattaqahu bidirqatihi, yule mushrik akampiga Abu Dujana akaweka ngao, ile ngao ndio ikagongwa. Fa'addat bisayfihi, ule upanga wa mushrik ukashika katika ile ngao ya Abu Dujana. Fadharabahu Abu Dujana faqatalahu, Abu Dujana sasa ndio akapata nafasi akammaliza. Thumma am'ana Abu Dujana fi haddi as-sufuf hatta khalasa ila qa'id niswati Quraish. Abu Dujana akawa yuingia katika safu, kata vichwa, yasonga mbele mpaka akafika katika safu ya kiongozi wa wanawake wa Kiquraish ambaye nani? Hind bint Utba. Wa huwa la yadri biha, na yeye hajui kama huyu ni mwanamke, asikia sauti yeye. Qala Abu Dujana sema raaitu insanan yakhmishu an-nasa khamshan shadidan fasamattu lahu. Natizama huyu Hind alikuwa yeye ndio anayetia motisha wale waume wawapige vita Waislamu. Sasa huu mimi nataka kuinyamazisha hii sauti, manake hii yatuletea balaa hii sauti. Mpaka kafika pale, falamma hamaltu alayhi sayf walwal, nilipobeba upanga nasikia sauti kama ya mwanamke. Faidha mra'atun, namuona ni mwanamke. Faakramtu sayfa rasulillah sallama an adriba bihi imra'a, nikaukirimu upanga wa Mtume sallam, akasema upanga wa Mtume hauui mwanamke, achana naye, na yuko katika vita, achana naye. Wapi kwa wapi, yuko katikati ya vita, na nataka ufahamu katika hali kama ile wa kichwa akifanyi kazi, ashakata vichwa vya watu wangapi huko nyuma, ashindwa yeye kumkata kichwa tu mwanamke, ashindwi. Akasema huu mwanamke, huu ni upanga wa Mtume sallam, uambiwe kesho kwa uliua nani? Uliua mwanamke, haiwezekani, achana naye. Wakanat tilka almar'atu hiya Hind bint Utba, na baadaye Hind alisilimu radhiyallahu anha. قال الزبير بن العوام رأيت أبا دجانة قد حمل السيف على مفرق رأس هند بنت عتبة. Ule upanga alikuwa shauleta mpaka katikati ya kichwa chake, yani ilikuwa yuwamaliza, na walikuwa rarua wale, rarua kweli kweli, yani akikupiga mtu ule upanga katikati ya kichwa waweza kurarua hivi, kulia ukenda huku na kushoto ukenda huku. Sio mafahamu, hamjaelewa maana. Yani mtu akupigia upanga akukata kuanzia kichwa juu mpaka chini, miguu yako aitawanye mara mbili hivi, atakuwa ana nguvu kiasi gani mtu, na iwapigana namna gani, kwa hasira za kiasi gani? Na hapo hapo akajizuia kumpiga nani? Hind alipojua ni mwanamke akamwacha.
Faqultu Allahu wa rasuluhu a'lam, sema nikasema na nafsi yangu Allahu wa rasuluhu a'lam. Kwa nini anamwacha Allahu a'lam? Waqatala Hamza ibn Abd al-Muttalib qital al-luyuth, Hamza siku hiyo akawa yuwapigana kama simba. Faqad indafa'a ila qalbi jaysh al-mushrikin yughamiru mughamaratan munqati'atan nadhir, aliingia katikati ya jeshi la washirikina akawa yuwaua na kuwakatakata. Yankashifu anhu al-abtal, wale mashujaa katika Makureish wakimuona wakimbia, wakimuona Hamza ndio yeye amfika hapa, wakimbia, kila mmoja tafuta njia yake, apita katikati, na anayempata mbele yake ammaliza. فبالإضافة إلى مشاركته الفعالة في إبادة حامل لواء المشركين فعل الأفاعيل بأبطالهم الآخرين حتى صرع وهو في المقدمة. Hamza pamoja na kuwa kule kwenye bendera ashafanya vile alivyowafanya washirikina, akawa huku wale mashujaa katika Makureishi ndio yuwafuata yeye akiwamaliza mpaka akauawa radhiallahu anhu akiwa mbele. Lakini la kama tusra'u al-abtal wajhan liwajhin fi maidan al-qital, hakuuawa Hamza kama wanavyouawa mashujaa kwa shujaa uso kwa uso. Wa inma kama yughtalu al-kiram fi halaki adh-dhalam, ni kama wanavyouawa wakarimu katika kiza, kwa sababu hakuna aliyekuwa yuwaweza kusimama mbele ya Hamza radhiyallahu anhu arda. Yaqulu qatilu Hamza Wahshi ibn Harb. Wahshi ibn Harb ambaye ndiye aliyemuua Hamza, yeye mwenyewe aeleza namna alivyomuua, kwa sababu Wahshi baadaye alisilimu radhiyallahu anhu arda. Na hapa tukizungumza hatujengi chuki dhidi ya yoyote katika masahaba ambao walisilimu baada ya vita kama hivi, sababu wako wengi wengi katika masahaba ambao katika hivi vita vya Uhud walikuwa bado wako katika nini, shirk, kama Khalid ibn al-Walid, Ikrima, Wahshi na wengineo. Abu Sufyan alikuwa kiongozi wa washirikina na baadaye akasilimu. Kwa hivyo walikuwepo bado hawajasilimu wengi. Wahshi asema kuntu ghulaman li Jubair ibn Mut'im, mimi nilikuwa mtumwa wa Jubair ibn Mut'im. Wakana ammuhu Tu'aima ibn Adi qad usiba yawm Badr, ammi yake Tu'aima aliuawa katika vita vya Badr. Falamma sarat Quraish ala Uhud qala li Jubair, ma Quraish walipokwenda Uhud, Jubair akamwambia Wahshi, innaka in qatalta Hamza am Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi'ammi fa anta atiq, ukimuua ammi yake Mtume sallam, ikiwa nalipa kisasi cha ammi yangu vita vya Badr, basi wewe uko huru, shakuachilia huru. Kwa hivyo si Hind alimwambia nani? Alimwambia Wahshi aende akamue Hamza, alimwambia ni Jubair ibn Mut'im. قال فخرجت مع الناس وكنت رجلا حبشيا أقذف بالحربة قذف الحبشة قلما أخطئ بها شيئا. Sema nikatoka na watu na mimi nilikuwa ni mhabeshi, na wahabeshi wana aina ya mkuki waitwa hirba, akiushika yule nadra sana kukosea, yani akiutupa atapiga pale anapotaka. Na yasema na mimi nilikuwa katika hao, yani nikiutupa nina shabaha, najua pale ninapopiga. Falamma altaqa an-nas kharajtu anzura Hamzata wa atabassaruhu, watu walipotoka nikawa mimi namtizama Hamza, target yangu mimi nimpate Hamza, mpate uhuru wangu, bado mushriki yeye. Hatta raaituhu fi arad an-nas mithla al-jamal al-awraq, nikamuona katikati ya watu anatandika huyo kama ngamia, hakuna anayeweza kusimama mbele yake. Yahuddu an-nasa haddan ma yaqumu lahu shay, anatandika na kuua watu, hakuna anayeweza kusimama mbele yake. Kwa hivyo Wahshi hawezi yeye kusimama mbele ya Hamza eti uso kwa uso akapigana, wameshindwa mashujaa wa Quraish. Fawallahi inni la atahayya lahu uriduhu, nikawa mimi najiandaa namtaka nimmalize. Faastatiru minhu bishajaratin au hajar liyadnu minni, Nikawa najificha nyuma ya miti, nikiona jiwe najificha, hawezi kumkabili, ajificha tu. Ikawa ni khiana hii kumuua Hamza bila ya kumkabili uso kwa uso. Asema اتقدمني إليه سباع بن عبد العزى، سباع بن عبد العزى كان تنقليا من، فلما رآه حمزة قال له هلم إلي يا ابن مقطعة البذور، وكانت أمه ختانة. Huyu bwana Sibaa ibn Abdul Uzza mamake alikuwa kitairi watoto wa kike, akamwambia wewe kuja hapa wewe mtoto wa mwenye kutairi wewe. Hamza mwambie yule bwana, kisha yuaja kwake sasa. Manake walikuwa wakikimbia mpaka yuwaita, kila mmoja akimbia, mwambie wewe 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 njoo wewe, mbona mwakimbia, kuja hapa. Kamwita. Qala fadharabahu darbatan fakaannama akhtaa ra'sahu, piga hivi kama akamkosa kile kichwa chake, yani kidogo amkate kichwa akamkosa. Qala wahazaztu hirbati, ikawa ndio nafasi mimi nimeipata, nikatikisa ule mkuki wangu. Hatta idha raditu minhu dafa'tuha ilayhi, nilipoona umekaa vizuri nikaurusha ule mkuki. Fawaqa'at fi ahshaihi hatta kharajat min baini rijlaihi, ukaingia kwenye tumbo ukatoka kwa nyuma ule mkuki. Wadhahaba liyanuu nahwi faghuliba, Hamza akaniangalia akawa yuwaja kwangu sasa, lakini akashindwa kwa sababu ule mkuki ulikuwa ushaingia. Fataraktuhu wa iya hatta mat, nikamwacha katika hali kama ile mpaka kafariki. Thumma ataituhu fa akhadtu hirbati thumma raja'tu ila al-askar faqa'adtu fihi, alipoanguka nikahakikisha amekufa, nikamtoa ule mkuki, nikakimbia kwenye kambi ya jeshi nikaketi kule kando. Walam yakun li ghayrahu haja, silikuwa sina haja ya mtu mwingine, mimi namtaka Hamza peke yake, yeye ndio ninayemtaka. Wa inma qataltuhu liu'taqa, nimemuua ili niwachiliwe huru. Falamma qadimtu makkata utiqtu, nilipofika Makka kweli nikaachiliwa huru. Huyu Wahshi أسلم رضي الله عنه هذا الرجل بعد معركة الطائف، وقتل مسيلمة الكذاب بحربته تلك. Ule mkuki wake alibaki nao akasilimu. Katika vita masahaba waliopigana na Musailamatul Kadhab aliyedai utume baada ya Mtume sallam, Wahshi akachukua mshale wake ule ule aliomuua nao Hamza, akaenda nao vitani, akamuua yeye Musailama. Ikawa iwasema kuwa huyu ni badala ya nani? Hamza. Nilimuua Hamza nikiwa mushrik kafir, lakini asa Allah anisamehe leo nimemuua Musailamatul Kadhab. Yeye ndio akamuua Musailama radhiyallahu anhu warda. Na alishuhudia vita baada ya kusilimu pamoja na Waislamu. Pamoja na kuwa Hamza radhiyallahu anhu aliuawa, na hasara ni kubwa sana iliyowapata Waislamu kuuawa huyu simba Hamza ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu warda. ظل المسلمون مسيطرين على الموقف كله, bado Waislamu walikuwa under control, wao ndio wana control ile sehemu. Hamza ameuawa, lakini bado wao walikuwa ndio vile vita wavipeleka. فقد قال قاتل يومئذ أبو بكر وعمر وعلي بن أبي طالب والزبير بن عوام مصعب بن عمير طلحة بن عبيد الله عبد الله بن جحش سعد بن معاذ سعد بن عبادة سعد بن الربيع أنس بن النضر وأمثالهم. Mfano wa hawa masahaba qatalu qitalan, walipigana vita ambavyo falla azaim almushrikin, mpaka zile azma walikuwa nazo na spirit walikuwa nao washirikina ilivunjika, namna walivyokuwa wakipigana hawa masahaba. Na miongoni mwa masahaba ambao walipata fadhila kubwa katika vita vya Uhud, min al-abtal يومئذ حنظلة الغسيل، حنظلة رضي الله عنه وأرضاه ابن أبي عامر. حنظلة ابن أبي عامر، أبي عامر huyu baba yake ndiye yule Abu Amir al-Fasiq, yule ambaye yuko upande wa pili katika safu ya jeshi la nani? La washirikina. Mtoto wake yuko katika safu Ya jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walladhi madha dhikruhu qariban, tulomtaja karibuni Abu Amir al-Fasiq. Kana Handhala hadithu ahdin bil-urs. Handhala alikuwa ndio yuanza kuoa, ndio yuanza kuoa. Falamma sami'a hawatif al-harb wa huwa ala imra'atihi inkhala'a min ahdaniha. Asikia fujo la kuwa watu waitwa vitani na yeye yuko juu ya mkewe, akamwacha mkewe akatoka pale akaenda vitani. Waqama min fawrihi ila aljihad, kasimama hapo hapo kusema ngoja kidogo kidogo malize fanye hivi, katoka kaingia vitani. Falamma iltaqa bijaysh almushrikin fi sahati alqital akhadha yashuqqu as-sufuf hatta khalasa ila qa'id almushrikin Abi Sufyan Sakhar ibn Harb. Huyu sahaba Handhala alivyoingia katika vita akawa yuwapasua zile safu za washirikina mpaka akafika kwa kiongozi wa jeshi, komanda wa jeshi la washirikina nani, Abu Sufyan. Wakada yaqdi alayhi, imekaribia yeye ndiye amue nani, Abu Sufyan. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kataba lahu shahada. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amemwandikia afe na shahada. فقد شد على أبي سفيان فلما استعلاه وتمكن منه رآه شداد بن الأسود فضربه حتى قتله. شداد بن الأسود alivyoona waminyana yeye na Abu Sufyan akaingilia yeye akamuua Handhala radhiyallahu anhu wa ardhahu. Na hii yote yatuonyesha namna masahaba walivyokuwa wamejitolea kikweli katika kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, kila ukisoma mambo haya, ukisoma hii tarehe, waona ile taksir ambayo sisi leo tunayo nahwa dini Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa walinusuru kikweli dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Na kama ninavyosema, tusisome tarehe kwa ajili ya kujifurahisha. Hii dini haikupelekwa na watu wazembe wazembe. Wallahi imepelekwa na watu jadin fi dinihim, watu ambao kweli waitaka hii dini ifike kwa wanadamu. Kweli walikuwa hii dini waitaka kwa roho zao. Lakini leo kama ninavyosema, dini yetu tuenda nao kimaslahi maslahi. Ikiwa italingana na maslahi yetu basi. Kuna watu ukiwaona wamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi kila mahali anapokwenda kukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani yeye ndio ameibeba dini ya Allah kwenye mgongo wake, aifikisha. Na kuna watu waitumia dini ndio farasi, aiweka chini yake impeleke kule anakotaka yeye. Na hawa ndio maal asaf la katharahum Allah, tuko wengi namna hii. Wallahu almusta'an. Almuhim, tamalizia kuzungumzia kazi kubwa walioifanya wale waliowekwa mlimani na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kukhalifu amri. Walisaidia sana katika kubakisha ushindi kwa upande wa Waislamu. Faqad hajama fursanu Makkah biqiyadati Khalid ibn al-Walid yusaniduhu Abu Amir al-Fasiq. Jeshi la Makka walijaribu kutaka kuingia kwa nyuma ya Waislamu wakiwa chini ya uongozi wa Khalid ibn al-Walid na huyo Abu Amir al-Fasiq. Thalatha marat, mara tatu wamejaribu liyuhatimu janaha al-jaysh al-islami al-aysar, ili upande wa kushoto wa lile jeshi la Waislamu wajaribu kupenya, hata yatasarrabu ila dhuhuri al-muslimin, ili wafike kwa upande wa nyuma ya Waislamu, walete balbala katika safu ya Waislamu na walete mgongano katika safu ili wawashinde. Walakinna haula ar-ruma rashaquhum bin-nabri hatta fashilat hajamatuhum ath-thalath, jamaa wakawateremshia mvua ya mishale mpaka mara tatu wamejaribu, wameshindwa. Kwa hivyo mpaka sasa tuona kazi kubwa ambayo Mtume sallama aliwapa wale watu walikuwa wapi? Waliokuwa juu ya mlima. Na hapa ndiyo kukashuka Kushindwa kwa washirikina. Hakadha darat raha alharb وظل الجيش الإسلامي الصغير مسيطرا على الموقف كله. Lile jeshi dogo la Waislamu likawa ndio limetawala pale vitani, wao ndio wenye sei katika vile vita, mpaka washirikina ule moyo wao wa vita ukashuka chini, ikawa safu kulia kushoto katikati za washirikina zaanza kupungua, wamvunjika moyo. Kaanna 3000 mushrik yuwajihuna 30,000 muslim, yani vile vita vilivyokuwa vimewalemea Makuraish ni kama watu 3,000 washirikina, na wao walikuwa wengi mara tatu juu ya Waislamu, ni kama walikuwa wamekabili watu 30,000 vile walivyokuwa wakiteremkiwa na Waislamu, wala sio mia kadhaa. وظهر المسلمون في أعلى صور الشجاعة واليقين، وإسلام wapo kathiri katika qimma ya shajaa na yaqeen waliokuwa nao katika nyoyo zao. Na Quraish walijaribu sana kuzuia dharba wanazozipata kwa Waislamu, hata ahassat bilajzi wal khawar, mpaka mwisho wakajua hapa hakuna tena kushinda, hapa tushashindwa. Wakashikwa na uoga na wakaanza kurudi nyuma. Wankasarat himmatuha hatta lam yajtari ahadun minha an yadnuwa min liwaiha, mpaka ikafikia ile bendera yao waiona hakuna mtu ikaribia. Nani atakaribia bendera? Akishika bendera akatwa kichwa. Ikawa ile bendera yao yenyewe waiona moto, waiogopa. Fa akhadhat fil insihab walajaat ila alfirar, jamaa wakaanza kurudi nyuma, wengine wakageuka wakaanza kukimbia, wakasahau tulikuja hapa kulipiza kisasi, tulikuja hapa kwa ajili ya kadha, tulikuja hapa i'adatil majd wal waqar, kurejesha heshima yetu. Jamaa wakaanza mmoja mmoja kukimbia. Qala Ibn Ishaq thumma anzala Allahu nasrahu ala almuslimin, Allah akateremsha nusra yake kwa Waislamu katika vita vya Uhud. Wasadaqahum wa'dahu, ile ahadi aliyoahidi kuwa atawanusuru akawanusuru. Walaqad sadaqakum Allahu wa'dahu ittahussunahum biidhnihi. Kwa hivyo mwanzo walikuwa mpaka wawafukuza wale washirikina. Allah sema hatta idha fashiltum watanaza'tum fil amri wa'asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Hapa ndio palitokea matatizo. Kwa hivyo ikawa washirikina washaanza kukimbia. Wakanat alhazima la shakka fiha, kushindwa kwa Makureishi ilikuwa hakuna shaka, washajua kuwa tumeshindwa, yaqini wao pia walikuwa wajua tushashindwa. Rawa Abdullah ibn Zubair an abihi annahu qala, Az-Zubair ibn Awam aliza mtoto wake kuwa wallahi laqad ra'aytuni anzuru ila khadami Hind bint Utba wa sawahibiha mushammiratin hawarib. Mimi nakumbuka namuona Hind bint Utba, maanake wanawake walikuwa nyuma na wale wafanyikazi wake wa kike wenzake wale wakimbia, wamenyanyua nguo zao. Maduna akhdhihinna qalil wala kathir, hakuna anayeweza kutuzuia sisi kuwafanya matekwa pia wale wanawake, la wachache wala wengi. Kwisha, ilikuwa tushamaliza. Bara ibn Azib radhiyallahu anhu katika riwaya al-Bukhari asema falamma laqinahum harabu, tulipokumbana nao wale watu wakakimbia. Hatta raaitu an-nisaa yashtadidna fil jabal yarfa'na suqihinna qad badat khalakhilihinna, mpaka na wanawake wakimbia wapanda juu ya majabali, wainua nguo zao mpaka vile vikuku vyao vya mguu vyaonekana. Watabi'a almuslimuna almushrikin, Waislamu wakawa wafukuza wale washirikina, kwisha wakimbia sasa, huku wakichukua ghanima. Na hapa ndio likafanyika lile kosa ambalo tutakuja kulizungumzia insha Allah taala siku ya Jumamosi insha Allah. Tuone namna gani vile vita viligeuka kutoka katika ushindi ikawa ni kinyume cha vile vita vilivyoanza. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.